Bana Salma kabla ya kufika ofisini leo anapokea taarifa kutoka kwa secretary ya kwamba mume wake yuko ofisini na anamsubiria akiwa ana hasira sana. Kitu kile akamshirikisha bosi wake akamwambia, bana, mume wangu yuko kazini na ananisubiria kwa hasira sana. Na kweli wakafika, lakini baada ya kufika Nawanda alikuwa anawasubiri kwa hamu sana, huku akiwa ana jazba ambayo alishindwa kuificha hata usoni mwake. Ilibidi kila mtu atambue ya kwamba alikuwa ana hasira. Lakini baada ya kufika akamuuliza maswali mazito huyu bosi, akamwambia inawezekana unajua zaidi matatizo ya mke wangu kuliko mimi ninavyotambua. Na hapo tayari alikuwa ameshaingiza mashaka na amejua sasa ya kwamba huyu si anko wake, ila kuna namna ambayo inafanyika. Lakini baada ya maneno yale bosi alichanganyikiwa kabisa na akaingia ofisini kwake akasema hataki mtu yoyote aingie kwa ajili ya kuja kukutana naye au kuzungumza naye kitu chochote. Lakini Nawanda ilibidi aingie ofisini kwa mke wake, na baada ya kufika lakini akakutana na mke wake akiwa ana msimamo mkali. Akamwambia kwamba sitaki kusikia chochote, ila ninachotaka Nawanda, ninahitaji unipe talaka. Hicho tu ndo ambacho alikuwa anakihitaji kwa wakati ule. Salma kwa kweli ametekwa na penzi la huyu mzee akiwa hajui kama huyu ni baba wa watoto na ana mke wake ambaye hakumpa talaka yoyote, lakini mke wake ameamua kwenda kujiozesha kwa mwanaume mwingine. Huku upande wa Chioma furaha yake imerejea baada ya kujipima na kugundua kwamba alikuwa ni mjamzito. Sasa kama Chioma amefurahi hivi, sijui Saidi akisikia taarifa hizi atashukuru vipi, kwa sababu Chioma pamoja na mabaya yote aliyoyafanya amemshukuru sana Mungu na akasema ya kwamba pamoja na kwamba mimi nafanya mabaya mengi, lakini Mungu nakushukuru kwa hili kwa sababu umeniona. Huku upande wa kaka yake Chioma na yeye hakuwa nyuma, kwa sababu aliambiwa ya kwamba anatakiwa kuanza kumchunguza mwana, na hakuacha siku ipite, akaenda na kuanza kumchunguza mwana. Kwa hiyo sasa hivi mwana anafuatiliwa na huyu muhuni, sijui hatima yake ni nini, lakini tayari oda imeshatolewa kutoka kwa Chioma. Anatakiwa kuhakikisha anafuata njia zote na ajue kila ambacho atakuwa anakifanya mwanamke huyu.